Pale tu ushafunga Biblia yako. Wafalme wa Pili pale pale tu sura 13 mstari wa 20 mpaka 21. Wafalme wa Pili sura, mubaki mnaketi tu msijali. Wafalme wa Pili sura 13 aya 20 mpaka 21.
Wafalme wa Pili sura 13 mstari wa 20 hadi 21. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya
Waamoni.
wa Moabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Amina.
Amen. Amen.
Mungu awasaidie.
Amen.
Na waonea huruma tu wapuuzi. Mimi siwezi kusema sawa Chishambo alikuwa anasema mtanikumbuka. Sababu mimi najua tungali pamoja msafari ya kwenda mbinguni. Lakini nawaonea huruma wapuuzi. Lakini niwaage kwa kabla mwende kazini, kwa neno hili la baraka, kuambia kwamba waliowazika watashtuka mnakuja nyuma yao.
Amen. Amen. Amen.
Inamalizia hapo.
Amen.
Nitakuwa na mchana ya kueleza kirefu.
Amen.
Waliowazika sawa watakuwa wameondoka, sawa wataangalia, wanasikia shindo ziko nyuma.
Amen.
Sawa wanaangalia, wanakumbuka aliyezikwa ndiye anafanya nini.
Kumbuka. Amen. Amen.
Sina hoga,
Amen.
sina mashaka.
Amen.
Ninaamini anayesema na mimi ni Mungu aliye hai.
Amen.
Mwongozi wa asubuhi alituambia kwa maombi ya asubuhi kwamba tuombe atutendee sawa sawa. Haiko sawa na maombi yetu, haiko sawa na imani yetu, juu iko hapa, lakini atutendee sawa sawa na neno
Na neno lake. Amen.
Waliwaza, walikuwa wako wanataka kuchimba kaburi la kumzika ndani. Ni vita ikaja nyuma ya nguvu. Wakawaza wanamtupa kwenye umbwa zitamkula na zinamalizia hapo. Lakini kumbe walimtupa katika kaburi la Elisha.
Amen.
Pale kuko somo lenye siwezi ingia ndani, lakini ninakuambia Bwana Sadiki, huduma ya mpakali wa mafuta haishi.
Amen.
Haishi.
Amen.
Msiwaze mpakali wa mafuta akafa, huduma yake inaisha. Never.
Amen.
Ndio maana hata tukashindwa na msimamo wetu tunasemaga Mungu wa Abrahamu tukumbuke.
Amen.
Na pale pale anakumbuka.
Amen.
Sababu yale mafuta yangali yanaongea.
Amen.
Hata amekufa lakini uzima. Na siku moja kwa meza matakatifu hapa niliwaambia kila mwenye anakunywaka meza matakatifu, maandiko inasema hata kaburi lake wachawi hawalichezei.
Amen.
Mifupa yake hawezi kuitengeneza kwa uchawi.
Amen.
Inalindwa.
Amen.
Edaire hawakumzika, walimtupa. Mchungaji mmoja akamwambia mzee wake wa kanisa, maisha yangu inakuwaga mikono yako, nikitaka mimi naweza kukutupa we kama vile wanatupa fungulo, na ndajikaza nizitupe kwenye hazitaonekana. Basi ende niuliza huku, mtu asiseme ziko fasi fulani, na yule mwenzetu amekufa, na nyuma ya kufa iliomba afanye nini? Azikwe. Naeleweka? Mekumzika naye ilishindikana, wakafanyaje? Wakamtupa. Lakini kumbe wamemtupa pazuri na wao hawana habari.
Amen.
Awatupe mkaburi ya Yesu leo.
Amen.
Hatuna haja ya kutupa mkaburi ya Elisha. Watawaza wametuzika, kumbe walitutupa kaburi ya Yesu Kristo.
Amen.
Na uwezo iliyo mule ndani itaturudisha. Biblia inasema sali mpiga tu mifupa ya Elisha akafufuka, wakamwona anakimbia nyuma yao.
Amen.
Waliokuzika wakuone huko nyuma zao, wakuone njiani unatembea.
Amen. Amen.
Baba uliyesumba mbingu na nchi, hili ndilo neno ninawasindikiza hawa wote walioingia asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Aliyewazika ashituke, anawaona wanatembea.
Amen.
Aliyewafukuza ndani ya biro yake, kesho akienda piga hodi mubiro ya yulu, akutane ni wao wanaketi ndani.
Amen.
Aliyewaiba ashangae kesho akipita sokoni, kumbe ni wao ndiye anaenda kununulia.
Amen.
Hey, Mungu nisikilize. Aliyezika hawa wote ashituke, watambuke wanatembea. Wakati kwa nawaza walishagaoza, akiwazika Kongo, siku ataenda Bulaya akutane walishaga tangulia kule.
Amen.
Akiwazika ndani ya pori, atakapokimbia mvile akutane wanatembea mule ndani.
Amen.
Aliyezika vipawa vyao, siku ataingia muibada, akutane ni wao wanatabiri, akutane ni wao wanaimba, akutane ni wao.
Amen. Amen.
Yesu Kristo noboshe
Amen.
Yesu.
Amen.
Kila aliyezika hawa kwamba wasivalage, siku ataenda nunua manguo msoko, akutane ni wao ndio wanauzisha sasa manguo.
Amen.
Aliyewanyima chakula hawa akazika neema yao ili wafe na njaa. Siku ataenda mwalimentation kununua vyakula, akutane ni alimentation yao.
Amen.
Uwafufue hawa
Amen.
katika uwezo na mamlaka na nguvu ulizonipa. Hawa wote watembee na harufu ya uzima.
Amen.
Waondoke leo na harufu ya uzima.
Amen.
Watoto wetu walio nchi zingine, watoto wetu walio katika provinsi zingine, walio katika teritwari zingine, lakini wanapenda Nayoti na wanaithamini.
Amen. Amen.
Aliyewazika hawashituke, wamefufuka, wako nyuma zao.
Amen.
Naombea Yesu kila anayejiunga na madhabahu ya Nayoti leo tarehe hii asikie harufu, asikie harufu ya uzima, asikie harufu
Amen. Amen. Amen.
ya uzima.
Amen.
Naiomba nikiamini katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.